Yes, na mpenzi mtazamaji wa Kiswahili TV, karibu sana is another beautiful day, tunakuletea habari zote zinazo trend kwenye social network. Yeah, the big issue ni kwamba tunaelewa kuhusiana na sakata lililokuwa linaendelea la mzee baba Masanja Mkandamizaji na mke wake, lakini kumbuka tu Masanja juzi kati aliweza kudrop kutoka Marekani alipokuwa yuko kikazi kule mwenyewe alivyokuwa anasema, lakini tuliona airport mke wake aliendelea kumpokea, na baada ya Masanja kufika TZ aka Tanzania, watu wengi walitarajia mambo mengi, lakini all the way mzee baba Masanja Mkandamizaji amewaacha watu midomo wazi kwa kuwa na maamuzi mengine tofauti. Yaani pale tu watu walipotarajia angeweza fanya maamuzi mengine tofauti kwa ndoa yake kuvunjika, kuachana na mke wake, lakini tumeona Feel Free Church imeweza kuendelea na kwa siku ya leo basi Masanja ameweza kuposti kwenye mitandao yake, peji zake za kurasa zake za mitandao ya kijamii. Hapa tunaongelea Instagram, na aliweza kuposti akasema, leo tunaendelea na maombi ya mfungo wa siku 5. Leo ni siku ya tatu. Karibuni jioni tuhitimishe pamoja siku hii ya tatu. Mungu akubariki. Na akawaelekeza watu sehemu ambayo maombi yanafanyika, kanisa lake ambalo liko mitaa ya Kinondoni, Dar es Salaam. Akasema jirani na ubalozi wa Ufaransa, akawa ametagi pale chini Feel Free Church. Kwa hiyo basi hii ameweza kuitoa na kusema kwa wale ambao wana plani au wangekuwa na nia mbaya kwake watakuwa wamegonga mwamba. Hizo ndio habari zinazo trend kwenye social network, mitandao mbalimbali. Karibu sana Kiswahili TV, pia usisahau kusubscribe ili kuweza kupata habari zingine mbalimbali. Karibu sana.